Umezingatia kuona upande mbaya tu wa tatizo lako, na ndio maana huna amani. Unajua Biblia inasema hapana amani juu ya watenda mabaya, kama haujui. Isaya 57 mstari wa 20. Unaelewa? Watu wengi sana tukipata tatizo au umepata shida, huwa tunaangalia upande wa shida na sio nani ni mtatuzi anaweza kutatua hii shida. Unakuta mtu labda hawezi kuzaa, au mtu labda ndoa yake inamsumbua, au mtu labda watoto wake wanamsumbua, au ni binti ambaye uko single kwa muda mrefu, au ni baba ambaye unatafuta ada. Unaangalia jinsi pesa ilivyo ngumu kupatikana kuliko nani anayemiliki pesa. Biblia inasema kusoma kwenye Hagai 2 mstari wa 8 kwamba fedha na dhahabu ni mali yangu. Kwa hiyo wengi sana tunakosa amani juu ya mambo ambayo tunayapitia kwa sababu tumechagua upande mbaya kuliko upande mzuri. Lakini tatizo litakapogeuka kuwa fursa, pale ndipo ambapo panakuwa pana ushindi. Lakini wengi hicho kitu hatuwezi kukifanya. Biblia inasema waliwaza mabaya mioyoni mwao kila siku huondosha vita. Waliowaza mabaya mioyoni mwao kila siku huondosha vita. Ukisoma kwenye Zaburi ya 140 mstari wa 2 kwamba mtu yeyote ambaye anawaza mabaya moyoni mwake ni mtu ambaye hana amani, ni mtu ambaye kila siku kwake ni vita, kila siku kwake hakuna furaha. Kwa hiyo watu wengi leo hii tumeokoka, tunamjua Mungu kabisa, tunajua kwamba Mungu anatupenda, anatujali, anatuthamini, lakini hajafikia pale ambapo tunapataka. Hatuna amani ile kwa sababu tumechagua kuangalia upande mbaya wa tatizo. Biblia inasema yeye aliyewaita ni mwaminifu, hatawaacha. Naelewa? Kusoma kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24. Kwa hiyo wengi tunajua kabisa tumeitwa na Mungu, ndio Mungu anatupenda, tunajua kabisa. Lakini inapokuja tatizo tunamwacha Mungu. Tunaona hata wanafunzi wa Yesu walipokuwa na Yesu mlimani, walivyopatwa na huzuni, hawakumkimbilia Yesu wala kumwomba Mungu. Ile huzuni yao ikawafanya wao kulala, wakaacha kabisa maombi, wakaacha kabisa furaha. Kwa nini? Kwa sababu waliangalia upande wa kwanza wa tatizo na si upande wa pili wa tatizo. Kwamba waliangalia tu kwamba Yesu ataenda kusulubiwa, si ndio hivyo? Kwamba Yesu anaenda kupitia magumu, lakini sio baada ya magumu kitatokea nini. Tuna msemo wa Kiswahili unasema baada ya dhiki ni faraja, lakini wengi huwa tunautamka tu, lakini hatuelewi nini maana yake. Na hata ukiona kwenye Biblia unaona wana wa Israeli na Kalebu. Tusoma kwenye Hesabu sura ya 13. Yoshua alivyowatuma wana hawa waende wakachunguze ile nchi. Musa na Haruni alivyowatuma, kama kipindi cha Yoshua kilikuwa kipindi cha Musa na Haruni, walivyowatuma waende wakaangalia ile nchi ya ahadi Kanani. Walivyofika kule waliwakuta watu, walikuta matunda, walikuta maziwa, walikuta asali. Lakini walivyofika kule waliwakuta watu. Unaelewa? Anasema walivyofika kule wakawakuta watu ambao wenyeji wa ile nchi. Wakaanza kufanya nini? Walivyokuja na feedback wakaleta kusema kweli ndio tumekuta maziwa, tumekuta asali, lakini tumewakuta watu ambao wanatisha, hatuwezi kuwapiga wale watu. Unaona? Lakini Kalebu akasema kwamba Kalebu akawatuliza watu. Uone wao walivyofika kule wakasema, hao wengine wapelelezi wengine wakasema kwamba hatuwezi kuwapiga wale watu kwa kuwa wale watu ni watu wengi. Na tunaona sura ya 14 kwenye Hesabu 14 wanasema kwamba tutengeneze akida mmoja ambaye ataturudisha sisi Misri. Unaona? Kwa hiyo waliangalia upande mmoja wa tatizo na si upande wa pili wa tatizo. Na ndio maana walikuwa hawana amani ndani ya mioyo yao. Kwa watu wengi leo hii hatuna amani kama hawa watu kwa sababu tunaangalia upande mmoja wa tatizo. Waliangalia wale watu ambao wako kwenye nchi ya Kanaani, lakini hawakuangalia yule mtu aliwatuma wao kupeleleza nchi ya Kanaani. Lakini tunamwona Kalebu anasema, ukisoma kwenye Hesabu 30 mstari wa 13, Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, tupande mara tuitamalaki, maana tutaweza kuwashinda bila shaka. Kalebu akaangalia upande wa pili wa tatizo kwamba sisi tumeshafika kabisa hapa. Hata kama wale watu ni wakubwa kiasi gani, lakini mbona Mungu alitenda mengine huko nyuma? Mbona Mungu alishafanya mengi sana huko nyuma? Mbona Mungu alishatenda zaidi ya kutenda huku nyuma? Kwa nini tuwaogope hawa watu? Lakini wao wakasema hatuwawezi kuwapiga wale watu. Lakini wamesahau kwamba wamezunguka sehemu nyingi sana ambazo walienda kwenye vita. Mungu aliwashindia, Mungu aliwapigania. Walisahau kipindi ambacho Wanatoka Misri wanaelekea Kanaani, hata Farao alikuja na jeshi lake, sio wao waliopigana, ni Mungu aliwapigania. Kusoma kwenye Kutoka sura ya 14. Walisahau yote, na ndio hivi ambavyo sisi tulivyo. Watu wengi leo hii hatuna amani kwa sababu tunaangalia upande mmoja wa tatizo, tunasahau yale Mungu ambayo ametutendea nyuma, kwamba tunaamini kwamba haya tulionayo ni makubwa zaidi ambayo Mungu hayawezi. Kuna mstari mmoja nimeandika kwenye dressing table yangu hapa, ngoja niwasomee. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 18 inasema, usiwaogope, kumbuka sana Bwana Mungu wako aliyomfanyia Farao Misri yote. Ukisoma mstari wa 19 nasema, uyakumbuke hayo majaribu makuu yaliyoyaona macho yako, na hizo ishara na maajabu, na mkono wa nguvu na mkono ulionyoka uliokutolea nje. Bwana Mungu wako ndivyo atakavyofanya. Ladies, do you get the point sasa hapo? Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli kabla hata hawajafika kule kwamba hata kama utapitia changamoto gani, una tatizo ambalo linakukosesha amani, angalia upande wa pili wa ngumini, usiangalie ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo watu wengi leo hii unakuta labda ni single mother, unakuta labda wewe labda ndoa inasumbua, unakuta watoto wanasumbua, huna ada, huna nini. Unaangalia ukubwa wa tatizo, lakini sio uzuri wa lile tatizo. Biblia inasema yeye humponya aliyetaabika kwa njia ya taabu yake, kwamba hilo linaweza ikawa ni sababu ya wewe kukusogeza mbele za Mungu na sio kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Usiruhusu tatizo likakutoa kwenye uwepo wa Mungu, ila ruhusu tatizo likupeleke mbele ya Mungu. Elewa? Biblia inasema Mungu ameumba kila kitu kwa kusudi lake. Ukisoma kwenye Mithali 16 mstari wa 4, kwamba hata hilo tatizo ambalo leo hii unalipitia ni kwa sababu Mungu ameliruhusu. Kama Mungu aliruhusu, kusoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 3 kwamba wana wa Israeli wajaribiwe. Do you think kwamba Mungu hawezi kukujaribu? Anaweza. Biblia inasema Bwana humjaribu mwenye haki, Zaburi ya 11 mstari wa 5. Kwamba hata wewe Mungu anaweza kama amepitisha hilo kama jaribu, lakini wewe unaona kama ni mkosi, unaona kama ni laana, unaona kama ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini kikukute wewe? Na wengine mnajiuliza swali kabisa kwamba kwa nini kinikute mimi na kwa nini kisimkute Tabitha? Kwa sababu ushuhuda wako wewe sio ushuhuda wa Tabitha, kwa sababu njia yako wewe sio njia ya Tabitha. Lakini wengi hilo jambo tunafanya nini? Tunalisahau. Tunakosa amani kwa sababu tunataka tusolve matatizo kwa njia zetu wenyewe. Biblia inasema kwamba waliowaza mabaya mioyoni mwao kila siku huondosha vita. Kama unawaza tu mabaya kwamba tatizo hili, tatizo hili, tatizo hili, wewe hautakuja kuwa na amani. Kwa hiyo kufikia hapo umeelewa kwa nini hauna amani. Ni kwa sababu umechagua upande wa pili wa tatizo na sio upande wa kwanza wa tatizo. Fikiria, kuokoka sio wewe uliamua kuokoka, ilikuwa ni neema ya Mungu ambayo ilikugusa. Kama ni neema ya Mungu ambayo imekugusa, nini ambacho kinakusumbua leo hii? I remember one time nilikuwa nasumbuliwa sana na kitu kimoja hivi. Mtu akiongea kitu chochote kibaya kuhusu mimi, lazima nikasirike. Unaelewa? Yaani kwamba mtu anaweza kaa ananiangalia mimi, unajua mimi nakushauri ufanye 1 2 3. Si kama naona ule ushauri ni mbaya, nashindwa kumwambia kwamba ushauri wako ni mbaya, ila lazima nikasirike. Nimuulize Mungu kwamba Mungu umeruhusuje hata mtu mshenzi kama huyu kuja kuniambia vitu kama hivyo. Baadaye nikagundua kwamba shetani ameshagundua udhaifu wangu mimi, kwamba mimi ni mtu ambaye naangalia upande wa pili wa tatizo kuliko mwanzoni mwa tatizo. Kwamba Mungu anaweza kama ameruhusu watu kama hawa waniambie vile ili mimi niendelee kusogea mbele zake. Kwamba kumwambia Mungu hata na hili na lenyewe nalishukuru, hata katika lile Mungu nakushukuru. Unaelewa? Kwa hiyo nataka tu kuambia vijana wenzangu, mabinti wenzangu kwamba kama huna amani leo hii, tafuta amani. Amani inapatikana kwa Kristo. Amani inapatikana kwa kumtwisha Mungu mizigo yako yote. Biblia inasema njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kuonenda mbele za Mungu, kampe tatizo lako. Ukisoma kwenye waraka wa Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10 inasema mkisha kusumbuka kwa muda, Mungu atafanya nini? Atawapandisha utukufu kwenda utukufu. Kwa hiyo na wewe ndivyo ambavyo itakavyokuwa. Kwamba ukiwa unaangalia tu upande wa pili wa tatizo, utarudishwa jangwani kila siku. Lakini ukiwa unaangalia upande wa kwanza wa tatizo, wewe utafika nchi ya ahadi. Wewe utafika sehemu ambayo Mungu amekusudia ufike. Lakini kama tu unaangalia upande wa kwanza wa tatizo. Lakini kama unaangalia upande wa pili, my dear, mstari wetu wa leo ni Zaburi ya 140 mstari wa 2, waliowaza mabaya mioyoni mwao kila siku huondosha vita.
Wewe na Amani ni kama mtu na baba mkwe wake. Sisi Wanyakyusa hauruhusiwi kumwangalia baba mkwe wako, na ndivyo itakavyokuwa kwako wewe na Amani. Na ndivyo itakavyokuwa kwako wewe na Amani. Mtakuwa mnapishana, mtakuwa mnaogopana, kwa sababu Amani anaogopa kukusogelea na wewe unaogopa kumsogelea Amani, kwa sababu unaona ukimsogelea Amani ni kama vile unaishi fake life wakati unaishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo ladies, ni hayo tu. Naitwa Tabitha, ninawapenda sana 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 sana. Nawaambia kwa Mungu kwamba mnatakiwa mtambue kwamba hakuna mtu anaweza kusaidia kusolve matatizo yako kwenye hii dunia isipokuwa Mungu mwenyewe. Tume struggle, tumetafuta, tumeishi labda tukiwa na mahusiano, tukiwa na watu fulani, sijui tukiwa na wapenzi, sijui tukiwa na nani, tukiwa tuna ajira. Kuna watu ambao wako kwenye viti maofisini, mioyo yao haina amani. Tunakutana nao. Ukimuuliza na kwamba nijue nikipata kazi nitapata amani. Amani haipatikani huko. Amani inapatikana kwa Kristo Yesu. Bye, see you next time.